Nataka nikwambie hivi kwamba mtu yeyote anayeongelea mwenzake vibaya, yeye ndo mbaya. Mtu mzuri huwa haongelei wenzao vibaya, huwa hawatakii wenzao mabaya na huwa hawazi juu ya wenzao mabaya. Nataka nikwambie hivi, kwa mfano, imetokea mahusiano yakavunjika, alafu ukaanza kumwazia mpenzi wako aliyekuacha mabaya, ukamnenea mabaya, ukamtangaza vibaya, wewe ndo mbaya. Mtu mbaya ina maana kwa kila chochote kinachotokea kwenye maisha atakiona ni maumivu, atakiona ni kosa, atakiona ni kitu kimekuja kumuua. Lakini leo nataka nikutoe wasiwasi ili ubadilike kutoka kwenye kipengele cha ubaya kuwa kwenye kipengele cha uzuri, au kutoka kwenye mtu anayeteseka kupata mtu anayepata raha, kutoka kwenye kipengele cha mtu ambaye anakosa mwelekeo kuwa mtu ambaye amepata mwelekeo, kutoka kwenye kipengele cha mtu ambaye ataumia siku za mbeleni kwenye mapenzi na kuingia kwenye kipengele.